Fariki amekanyagwa, kifua ndo kimeharibika sana. Yani
Serikali ni nani na sisi ni nani? Na sisi tumeenda leba.
Hilo.
Sisi tumewapa upande mmoja.
Nini?
Ndio, na sisi tumewasikiliza. Kwani serikali ni nani na sisi ni nani? Serikali ni nani?
Kwa jina naitwa Beatrice Masoi, ni mkazi wa hapa Kimindorosi. Hili tatizo la ajali kwenye hii barabara limekuwa ni la muda mrefu. Huyu mtoto aliogongwa hii siku ya leo ni mtoto wa nne. Mimi nimehamia hapa mwaka juzi, nimeshashuhudia leo hii ajali kwa mimi kuiona na macho ya mtoto, ni mtoto wa nne huyu. Sasa tulishawahi kipindi mtoto mmoja amegongwa pale chini, trafiki walivyokuja tukasimama pale wa mama, tukapaza sauti tukamwambia tunaomba mtufikishie, maana tulikuwa hatuoni pa kulalamikia. Tukaomba watufikishie at least hao watu wa TANROADS waweze kutuwekea bumps, aidha watanue na hii barabara. Yule trafiki akatujibu akatuambia hii ni barabara ya East Africa, haina sifa ya kuwekwa mabumps. Tukatulia, tukaendelea kulalamika, tukaendelea kulalamika. Juzi kuna mama jirani yetu pale yuko ndani sasa hivi, amegongwa pale iliko ile gari pale, ameumia, amevunjika mguu, anachuma, ametoka Mkwaranga, ameruhusiwa juzi. Sasa tunaona bado ni matukio ambayo yanaendelea, yanaendelea. Kwa hiyo sisi tulikuwa tulivyoona huyu mtoto amegongwa hapa, mimi ndio wa kwanza kusimama nikamuita balozi, nikamwambia balozi, hatutoki barabarani leo, tunalala hapa, tunaandamana mpaka tujue mwafaka wa hii barabara. Balozi akasema pigeni ukunga. Tukapiga ukunga, tukasimama, tukaita wababa, tukaambia leteni miiba, leteni mawe, tukae hapa barabarani, tupige kelele, tupaze sauti, kwa sababu tunahisi pengine hawa viongozi wetu wa mtaa kama wanafikisha taarifa huko kwenye mamlaka husika, pengine hazifanyiwi kazi, hawasaidiwi. Kwa hiyo tukaona tuwape backup. Naitwa Maureen, ni mtoto mdogo, Maureen James, darasa la pili, anasoma hapo Burka. Amefariki, amekanyagwa, kifua ndo kimeharibika sana. Yaani alivyofunuliwa ukimwangalia kifua ndo kimeharibika sana. Amekufa hapo hapo. Mgonga, gari imeenda imepaki kule. Kwa hiyo yule mtoto alivyogongwa alikuwa kidogo bado kama anatapatapa. Kwa hiyo sisi tukawa tunaharakisha kumwangalia yule mtoto kama tunaweza kufanyaje, kumnyanyua tumweke kwenye gari alafu tumpeleke hospitali. Yule baba aliyesimama nyuma ya ile gari iliyomgonga akasimama. Tuko na mama mmoja hapa, sijui kama mama nani ameshaondoka. Akataka tumnyanyue tumweke. Yule baba alivyomwangalia akasema huyo hafai tena. Ameshakufa. Unaona?
Kitu kilichotokeza leo bila ya asubuhi, kuna mtoto amegongwa hapa kutoka Burka Primary pale. Amegongwa na akafia hapa hapa. Na hii sio ajali ya kwanza, ni kama ajali ya tatu ya nne. Na sasa hivi kuna mtu mmoja ambaye bado anaumwa. Sawa, alipata ajali hapa hapa. Kwa hiyo tulishakuja. Mimi wiki iliyopita tumehangaika hapa na nao mainjinia wa TANROADS. Tumehangaika kama siku 3 hivi tunazunguka hapa kwamba tuweke wapi drafti, tuweke wapi matuta. Sawa eh? Kwa hiyo hatukuanza leo, tulianza tangu wiki iliyopita. Niliwaleta na nilimleta meneja mwenyewe hapa. Yeah, balozi huyu alikuwepo. Sawa, tukaangalia hapa na nilichokuwa ninaomba sio kuweka drafti tu na kuweka zebra. Hapana, nilichokuwa ninakiomba pia ni kutanua kwa huku pembeni. Yaani waweke sehemu ya kupita watoto huku. Wao walikuwa wanazungumzia ikiwezekana chini watanue, waweke kasola hapa juu ambayo itachaji taa ya kule chini. Nikawaambia wakati wa mafuriko na mvua itakuwaje? Sawa, wakakubaliana na wazo langu la kuja kujenga hapa. Lakini wakawa wanasema kuja kujenga inahitaji budget. Naona ni hela nyingi kidogo. Kwa hiyo tunaomba sasa hivi tukuwekee bumps, rust pamoja na zebra na vibao. Naona eh? Na vibao. Kwa hiyo tulishachukua hatua hiyo. Bahati mbaya sasa ajali ikaja kutokea. Kwa hiyo niseme tu kwamba hatukukaa, tulikuwa tukihangaika muda wote.